Kutajwa kwake kuendelevu kila wakati au yanatajwa. Na mimi niseme kweli kwamba ukienda kwenye kaburi ya Mtume pale Madina, ukifika, haya nayosema unayaona ule uhai wa Mtume. Ukiwa kwenye kaburi pale, kila mtu anasisimka, anamtaja Mtume. Na hii ni kwa muda wote. Hata ikifika saa 7 wanapofunga msikiti kwa ajili ya usafi, wanafungua saa 10 alfajiri, bado watu watakuwa nje ya ule msikiti wanamswalia Mtume. Wengine wanasimama kwenye usawa wa kuba la rangi ya kijani, ambapo ndipo kuna kaburi ya Mtume. Na uwepo wa kaburi ya Mtume unathibitisha kuwepo kwa Mtume wenyewe. Maana leo kuna watu wanabisha kwamba Isa hakuwepo, kaburi yake iko wapi? Musa hakuwepo, kaburi yake iko wapi? Mimi nilikwenda kwenye kaburi moja inaitwa kaburi ya Imran, iko Salala. Ni ndefu kweli, unatoka hapa na kule. Na huyu mtu bado inazuia sasa hizo ziraa 60. Na kana waligesi tu kwamba anaweza kuwa natoka hapa mpaka hapo, wanaongoza, au hapa kama imepungua tunaongezea huko. Walikuwa kwenye fiqh wanitaga dhania, sio kwamba wana hakika hii, lakini yuko Mtume pale unaiona. Si kwenye kasida tukisema litazame kuba lenye rangi ya kibichi, Mtume swahiba yumo humo ndani wala hajifichi, yupo. Kwa hiyo inatusaidia sisi kuwepo uhai kwa mtume wetu, sio uhai hisia, lakini uhai wa maanawia, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo hai. Kwa hivyo mimi nafurahi sana. Niliahidi nitakuja hapa. Nilisafiri juzi, nilikwenda Dar es Salaam, kulikuwa na mkutano, na ule mkutano unaisha kesho. Lakini kwa heshima ya kulindia msikiti wetu huu na ahadi niliyoitoa, nikasema lazima nirudi. Nikatoa udhuru, lakini udhuru wangu ulikuwa mzuri, sio udhuru wa kuua watu wengine. Maana mtu anaweza kutoa udhuru, bwana baba kafa, unaua mtu ili upate nafasi. Mimi sikuua mtu, nitoa udhuru mzuri, nimerudi kwa ajili ya kuja kwenye maulidi hii. Lakini sasa leo nitaka niwaambie jambo moja. Yuko nabii mmoja hivi ambaye yeye anasema ni mtume, nabii, na yeye ndiyo nabii yule aliyeahidiwa, kaja kwa wakati huu. Tarehe yake anasema amesoma Kigoma. Bahati mbaya sana kanitaja na mimi, lakini simkumbuki. Ukiwa mwalimu unakutana na watu wengi, lakini wengine inawezekana ni kweli, lakini madai yake ni kwamba yeye ni nabii na kwamba Muhammadi sio mtume tena, muda wake umeisha, na yeye Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha yab'athu ala ra'si kulli mi'ati sana rajulun man yujaddidu hadha ad-din. Anasema ndio yeye, kwamba kila miaka 100 Mwenyezi Mungu huwa anamleta mtu ambaye atakayefanya kazi ya kuirejeshea hadhi yake upya hii dini ya Kiislamu. Kila miaka 100 yupo anakuwa bingwa, sio kama mimi hapa Hassan, bingwa. Mungu huleta watu wa hivyo, watu wema wa Mungu. Sasa nijaribu kumsikiliza na kumtazama mtu mwema bwana, unamjua. Simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fi taurati wa mathaluhum fi injili kazar'in akhraja shat'ahu faazarahu fastaghlaza fastawa ala suqihi yu'jibu bihi zurraa liyaghidha bihi al-kuffar. Kuna dalili unazijua, dalili zao katika vipaji vyao vya sura, wana dalili za kung'aa sura kwa kusujudu, wanakuwa na sija zinaonekana. Mtu akiwa mwema kwa sura unamuona. Hata Mtume, wale watu ambao walikuwa wana firasa, vipaji vya kugundua vipaji vya watu wengine, walikuwa wakimtazama Mtume anasema hadha laisa biwajhin kadhab, hii sura sio ya mtu mbabaishaji. Kuna mtu ukimtazama unajua kabisa huyu sie, kwamba hata kama ni shekhe, huyu shekhe, lakini huyu inabidi wapi, wallahi na yeye ni shekhe. Hasa yule haonekani kwamba ana hizo dalili kwamba yeye ni mtume nabii. Alafu sisi katika Uislamu hatuna vyeo vya unabii, hakuna, wala hatuna vyeo vya utume katika dini yetu, hakuna. Na ni vyeo maalum ambavyo Mungu anawateua watu wake, viumbe wake. Ar-rasulu insanu hurri min bani adam awha Allahu ilayhi wa amarahu bitabligh. Wan-nabiyyu insanu hurri min bani adam awha Allahu ilayhi wa lam ya'muruhu bitabligh. Sisi tunawatofautisha hawa watu, mtume na nabii. Akiwa mtume anakuwa ni anayefunuliwa wahi na amepewa maelekezo ya kufikisha risala ya Mwenyezi Mungu. Fikisha wala usiogope. Sasa alladhina yuballighuna risalati llah wa yakhshawnahu wa la yakhshawna ahadan illa Allah wa kafa billahi hasiba. Inaanza kule Ahzabi, Ma kana Muhammadun, ma kana linnabii an yakuna, hapana, inasema ma kana ala nabii min harajin fima farada Allahu lahu sunnat Allahi fi alladhina khalu min qablu wa kana amru Allahi qadaran maqdura alladhina yuballighuna risalati Allahi wa yakhshawna wa la yakhshawna ahadan illa Allah wa kafa billahi hasiba. Hakuna lawama kwa mtume Mwenyezi Mungu katika kufanya yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu amembainishia hukumu yake. Na huo ni utaratibu wa Mwenyezi Mungu, sunnatullah, ni utaratibu wa Mwenyezi Mungu fil ladhina khalu min qabl, kwa nyumati zote za zamani. Wa kana amrullahi qadaran maqdura, mpango wa Mwenyezi Mungu umepangwa vizuri. Ni Mitume wao kazi yao alladhina yuballighuna risalati llah, wanafikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu na wanamuogopa Mwenyezi Mungu. Wala yakhshawna ahadan illa Allah, na hawamuogopi yeyote ila Allah. Kwa mitume walikuwa na kazi hiyo, ni watu wanapewa wahi na wanapewa jukumu la kufikisha. Manabii ni watu wanapewa wahi lakini hawana mahala pa kufikisha. Ndio maana kuna manabii kibao hawana vitabu. Sasa huku kwetu kuna manabii na mitume. Hizi sifa sisi tunaamini mtu ili awe mtume achaguliwe na Mungu, na Mtume Muhammad ni mtume wa mwisho, hakuna mtume mwingine tena baada yake. Na ndivyo Qur'an inasema. Kwa hiyo sura ndio isoma, ma kana Muhammadu aba ahadi min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin. Muhammad si baba yoyote katika watu wenu hao, lakini ni mtume wa Mwenyezi Mungu na mwisho wa manabii. Hakuna mtume baada yake, ndio mtume wa mwisho. Alisema mwenye mtume, ana Muhammad, ana Ahmad, ana Mahi alladhi maha Allahu bi al-kufr, ana al-hashir yuhsharu an-nas tahta aqibi. Alisema kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi yake ni Muhammad bwana jina langu, na mimi ndio Ahmadi, na mimi ndio Mahi. Mahi maana yake ndio inayofuta ukafiri, alladhi maha Allahu bi al-kufr, ukafiri kaufuta Mungu kupitia mimi, na mimi ndio al-aqib wa mwisho. Watu wote yuhsharu tahta aqibi, watafufuliwa chini ya visigino vyangu, watu wote chini. Wana khatamun nabiyina fala nabiyya ba'di, na mimi ndio mwisho wa mtume. Inaishia huko hii hadithi. Mimi ndio mwisho wa manabii, hakuna mtume tena baada yake. Kwa hiyo ukija sasa hivi wewe fake, haumo. Na Qur'an imekataa wala nini. Ndio maana hauwezi kukuta shekhe hata awe amebobea namna gani athubutu kusema mimi nabii. Ataishia tu kucheza mimi mufti, ataishia kucheza huko mimi fakihi, ataishia kucheza huko mimi hivi huko, arogwi kusema bwana wa ana nabii, nabii ni mtume, athubutu, atazongwa.